Na hama kila mahubiri yanayokuja kwetu lazima yawe ni ya kutubadilisha sisi, yaani tuwe tayari tunapokuendelea na kuja kwa Yesu mara ya pili. Hilo ndo hatua tu ambalo kila Sabato nakaa mbele zake Mwenyezi Mungu ili kuchukua mawaidha haya. Na msomaji,
Naam.
naomba watu tu kama una kalamu na karatasi, anza kutoa mafungu, labda itakuwa mengi tu hivi. Ukisema utakamata na akili itakuwa balaa. Kabla tuweze kupata hombi, kwanza ujenzi ambao unajenga kwa ajili ya maangamizi. So wale tunaona ya kwamba katika kipindi cha Lutu bado ujenzi ulikuwa fanya nini?
Imejenga.
Unaendelea katika njia mbili. Lakini nataka tuweze kuona ya kwamba hii ni jana haja na ujumbe malaika wa kwanza. Ujumbe malaika wa kwanza katika Ufunuo 14 aya ya 6 ambayo inasema
14:6. Pumzi ya Mungu inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
ehe
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni Mungu. Naam.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Tulia. Lakini ulize hivi, huu malaika anasema tunasoma ni malaika wa kwanza. Biblia inasema nini? Malaika mwingine. Usikuwe na wasiwasi. Kwa nini Biblia inaanza tunasema huu ni ujumbe malaika wa kwanza, alafu Biblia inapoanza inaanza aje?
Mwingine.
Malaika mwingine. Katika Ufunuo 14 kuna malaika wa kwanza tunamuona kule, si ni kweli?
Ndio.
Tuna maana Yohana kuna malaika wengine aliowaona, sawa eh? Lakini katika jumbe hizi unapoenda kusoma aya yake ya 8, sasa ndio inasema malaika wapi?
Malaika wa pili.
Ina maana yule aliyekuwa tangulia ni wapi?
Wa kwanza.
Ni wa kwanza. Ambao alikuwa ameona malaika wengine wakipeleka ujumbe, sawa eh? So hiyo sikutia wazi wazi. So lakini tunaambia kwamba mcheni Mungu na kumtukuza.
Kumtukuza.
Na tukaona ya kwamba wakati jumbe hizi zinapokuwa zinapeanwa, zinaandaa Yesu Kristo anapokuja. Si ni kweli? Tunajua kwamba tuko katika siku za mwisho, sawa eh? Lakini kabla sasa Yesu hajakuja, si tuko pale, ndio jumbe zinapeanwa. Nataka tulinganishe kile kipindi, maana yake sasa tuko pale. Kabla Yesu anafanya nini? Hajakuja kufuna. Katika Ufunuo 14:14 kuna jumbe tatu ambazo zinapeana dunia ili mafuno ya dunia yaweze kukomaa. Sawa? Lakini sasa nataka tuone kabla ya pale kizazi Yesu alikifananisha na kizazi cha namna gani? Ama ni watu wangapi wanafaa kuwa duniani? Manake kuna nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Nuhu. Na ni kwa nini tumwangalie Nuhu? Katika kitabu gani?
Chaluka.
Yeremia nipe 12 aya ya pili ya 5.
12:5.
Tuone tuko katika safarini.
Yeremia. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu,
Tulia. Hatua ya kwanza tunapiga bio na akina nani?
wa hao waendao kwa miguu.
Maanake hatua ni tatu. Maanake jumbe pia ni ngapi?
3.
Shika hiyo point. Endelea kusoma.
Nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi?
Tulia. Ati wale wanapiga wanakwenda na miguu wamefanya nini?
Wamekushinda.
Unadhani mbio ikiongezwa sana unashindana na farasi utakuweko? Hakuna. Lakini kuna bado mbio za mwisho ambazo mbio za aina gani?
Na ujapokuwa katika nchi ya amani au usalama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani?
Tulia. Yaani at the swelling of the Jordan. Itakuwaje kama utashinda na mbio za kina nani? Za kushindana na farasi.
Wakati wa
Hatua ngapi?
3.
Hatua tatu. Sasa sisi tunaangalia katika ujumbe wa kwanza ambao unafananishwa na mbio za ambao wanaotembea kwa miguu.
Kwanza za miguu.
Na hawa wakikushinda, ina maana hatua itapokuwa inabadilika watu waende kwa farasi, utafanya nini? Hautaweza. Unashika point eh?
Ndio.
So ina maana lazima tujipime katika kipindi chetu tuone kana kwamba tunaenenda sawa sawa. Na kama tuna shida na mwendo, tukaze mbio. Tufanye nini? Tuweze kwenda katika njia ambayo inastahili. Sasa wajua katika unaangalia kitabu gani nataka kunitoka? Yeremia ilikuwa 12, Ezekieli 14 aya yake ya 20.
Inasema wajapokuwa Wajapokuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
Inasemaje? Msomaji, nataka unisomee polepole. Nataka tuone hao watu watatu. Maanake nataka tumwangalie kwa leo mtu mmoja. Hawajakubu.
Wametajwa watatu. Wajapokuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu.
Nuhu na Danieli. Tulia. Ati watu wangapi?
Watatu.
Nuhu, Danieli na nani?
Danieli na Ayubu.
Na Ayubu. Halafu itakuwaje?
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
Tulia. Ina maana kama tuna uwezo wa kwenda katika safari ya kwanza tu ya miguu, lazima tufanane na hao watu wangapi?
Watatu.
Lakini leo nataka tumwangalie mtu mmoja anayeitwa Nuhu. Manake lazima huwe na tabia za nani ndio upate kujiokoa wewe. Usisini na hii safari.
Usishinde na hii safari.
Sawa? Sasa mahali tulipokuwa katika Luka 17.
Naam.
Hapo ndo Yesu anaturudisha. Manake Yesu anatupa katika kipindi cha mwisho kutakuwaje? Na sijui kama tunaamini kama tuko siku za mwisho.
Ndio tuko.
Sawa eh? Tuko katika siku za mwisho. Sasa Yesu anasema itakuwaje katika siku za mwisho? Anza yake ya ngapi? 26.
26 yasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Ndivyo. Oh, katika siku zake mwana wa Adamu. Yaani Yesu anapokuwa anarudi itakuwa aje?
Kama siku za Nuhu.
Sa ina maana tukitaka kujua kama Yesu ako karibia kuja kufuna katika Ufunuo 14:14, lazima tuangalie nyuma kipindi cha Nuhu
Aje.
kulikuwa aje? Sawa, tunaelewana hapo?
Mm.
Sasa pale ndo tuweze kujiandaa. Katika kipindi cha watu wa Nuhu, kuna watu waliangamia na kuna watu waliokoka.
Ndio. Mm.
Sasa pale ndo wewe uweze kupata kuchagua utafuata njia gani.
Gani?
Endelea kusoma.
27. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Ehe. Na Amina. Nataka tupate kuomba. Na kabla tuombe tuweze kuelewa kwamba kitu kimoja na kinachojitokeza katika wakati wa Nuhu ni kiasi wa kwamba katika wakati wa Nuhu, Nuhu alihubiri katika siku ngapi? Miaka ngapi?
120.
120. Inaitwa probation. Yaani ulikuwa na kipindi mlango wa rehema ulifu.
Ulifungwa.
Lazima leo pia wakati wetu kuna mwisho wa maisha yetu. Yaani ikiwe pale wajua na inanipendezanga ya kwamba wakati mlango ulifungwa mvua ikunyesha. Lakini mlango ulikuwa umefungwa.
Ulikuwa
Ina maana pia katika kipindi chetu kuna wakati mlango utafungwa na Yesu bado hajafanya nini?
hajarudi.
Hujaona mawinguni. So lazima tuwe tayari tuangalie Nuhu alifanya nini. Ndiposa akajiandaa akaokoka. Na kama bado uko hapa na sidhani kama mtu anaweza kuona kutoka nyumbani kuja hapa kuja kupotea. Utaangalia kama ulikuwa umepotea, sasa uingie katika kwenye safina.
Safina.
Na nashukuru sana. Na kwa ajili ya hayo wacha tupate hombi. Uishie mahali pa juu mbinguni, twaje mbele yako wakati Mwenyezi Mungu, tukijua kwamba uko pamoja nasi. Tuongoze Mwenyezi Mungu, tupe roho yako ili tuweze kuelewa mambo haya. Mungu, tukijua kwamba mambo haya uliyafunulia katika wanafunzi na tena ukatoa Mwenyezi Mungu, maanake neno lako li hai. Na upo tuongozi Mwenyezi Mungu hadi wakati wa mwisho wa dahari, ili Mwenyezi Mungu tufunulie siri kubwa ndani ya kitabu chako kitakatifu. Tusema ni asante Mwenyezi Mungu, zidi kuwa nazi. Zaidi ya yote Mwenyezi Mungu, tuombe ya kwamba tupe roho ya utulivu na roho Mwenyezi Mungu ya hekima. Mimi tu Mwenyezi Mungu ni mwanadamu nisiyejua kitu, ila tu Mwenyezi Mungu fungua mdomo wangu na maneno yako yaweze kupata kutoka. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Na tunaweza soma mambo ambayo yanaweza kuwa magumu. Maana labda tulikuwa tumezoea kunywa maziwa. Katika Waebrania 5 aya yake nadhani ni ya 12. Paulo anaongelelea kuhusu kukunywa Waebrania.
Paulo 5 aya yake ya 12.
5:12.
Ama 5:10.
Nianze 10. Nasema kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano ya Melkizedeki, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida ya kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Soma.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza
Tulia. Ati tunahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya Ndio maana katika kanisa hili letu kila siku tunaongea kuhusu misingi.
ya kwanza.
Sawa eh? Tunaongea kuhusu nini?
Misingi
Misingi ya kanisa, mafundisho ya alafu endelea kusoma.
ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Ati nanyi mmekuwa mnahitaji nini?
Maziwa, chakula kigumu.
Wala si Wacha Paulo malize haya.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki.
Tulia. Ati kila mtu anayetumia maziwa kuna vitu mbili haelewi. Nini na nini?
Neno la haki.
Saa na neno la haki. Yaani the righteousness. Si ni kweli? Haki. Kukaa kwa kuwa maliza.
Ni mtoto mchanga.
Kwa kuwa ni mtoto mchanga. Niulize swali saizi. Ukipata mwanaume ana miaka 40, alafu anaenda kwa mamake anasema, mama, niko na njaa, nataka kunyonya, utamfikiriaje?
Wazimu.
Wazimu. Alafu kama wewe mtu unakuja kanisani huko na miaka 20 hata kama 13, alafu bado unataka chakula ambacho ni maziwa. Unaona pia sio sisemi bado ni wazimu. Sawa eh? So kuna wakati pia imefika tunafaa ku advance katika mambo ambayo tunatafuta. Sawa eh? Na ni kwa nini tukue na chakula kigumu? Manake Nuhu alikuwa anahubiri. Sasa tumeona ya kwamba wale wanaokunywa maziwa kuna habari, kuna mambo hayawezi kubabanua, kuna ujumbe hawezi ingia, ujumbe wa haki, the righteousness. Maliza haya 16 kama ngapi?
13 ndio nimemaliza, ni mtoto mchanga, lakini 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
Chakula kigumu ni cha watu wazima
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Tulia. Ati akili zao zimefanya nini? Zimezoea kufanya nini?
Kupambanua
Kupambanua mema Na mabaya.
na mabaya.
Nataka tuangalie mwanaume mmoja tu, sawa, ambaye tukimfuata tuna uwezo wa kuona vile alivyotembea duniani, na tuangalie chakula, ama si maziwa na nyama ni chakula. Tuangalie chakula chake, na kama alikuwa na uwezo wa kupambanua mabaya, kama alikuwa na uwezo wa kupambanua mabaya na mazuri ama na ubaya. Nataka tuende kitabu cha Isaya 14 ama 7:14. Isaya 7:14 ni nabii kuhusu Yesu Kristo. Maana yake kama ningependa kuangalia mwanaume, sidhani nani mwingine ningeangalia. Hapa kuna wanaume lakini tu. Hata Ibrahimu alikuwa mwanaume.
Mwanaume wa wanaume huyo.
Lakini nataka tuangalie mwanaume ambaye ni kielelezo. Katika Waebrania 12 tunaambia kwamba yeye ndio mwanzilishi na nini? Mkamilishaji. Yaani already safari amemaliza. Sasa nataka tuangalie chakula cha Yesu kilikuwa chakula kigani? 14, nimesema 14 ama nimesema ngapi?
7:14.
Oh, 7:14.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba.
Bikira atazaa mimba.
Atazaa mtoto mwanamume. Naye atamuita jina lake Imanueli.
Tulia. So hapo tunajua kwamba Isaya anaongea kuhusu nani? Yesu Kristo, si sawa? Aya yake 15.
Siagi na asali atakula.
Oh, siagi na Siagi na Atafanya nini?
asali. asali. Atakula.
So ina maana chakula cha Yesu ilikuwa chakula gani?
Siagi na asali.
Kwa nini siagi na asali? Maliza haya.
Wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Kumbe chakula cha Yesu ndicho kilichomfanya kufanya nini?
Kujua
Kujua kupambanua mema na Na mabaya.
mabaya.
Sasa swali, kwani siagi ni nini? Siagi na Na asali. Ama honey and butter.
Butter.
Yes. Tukijua hivi, wajua hii ndio ujenzi wa kiroho. Sawa, eh? Itakuwa unaelewa vizuri. Maana kama Yesu alikula kile chakula kikamfanya
Kajua kupambanua mema
akafafanua mabaya na mazuri, yaani akaachana na dhambi. Pia na tutumie chakula chake, tutakuwa tunakuwa na uwezo wa kupambanua mabaya na mazuri na mazuri.
mazuri.
Na tusema ya kwamba Yesu chakula chake siagi tu na asali. Sasa maana yake tunaangalia mambo ya kiroho, tutoke katika hizi chakula cha huku duniani. Hiki chakula kukula, tusikilie ile asali. Lakini tujiulize kwanza asali ni nini?
Ni nini?
Katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 10. Aya yake ya 9 ama anza yake ya 8. Tuangalie yaani asali ni nini?
Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi.
Soma.
Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Soma.
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Alafu na Kinywa chako. Kama oh, kumbe ameambiwa akitoa kitabu nacho kitakuwa kitabu kitamu kama asali.
Asali.
Wajua Biblia ni pale tu kuanga na uwezo wa kujieleza yenyewe. Sasa nataka malaika amaliza yaani amwambie hii ilikuwa ni nini. Tunajua kwamba katika Ufunuo 10 wanapewa kuhusu ujumbe wa 1844 ambapo wanaelezea kwamba ujumbe unapoenda kuupokea ama unapoenda kuupeleka, sawa, utakuwa aje? Ni ujumbe tamu, lakini the experience it will be bitter.
Tamu.
Ndio maana kikioja kinakuwa aje? Kitamu, lakini kifika tumboni ni kichungu.
Kichungu.
The experience. Walihubiri kuhusu kwa Yesu kuja mara ya pili, na ni kweli walihubiri, na walihubiri na wakawa na imani, watu wakauza mali zao na wako wamekosea mahali popote, sawa, na wakajiweka tayari, na ujumbe ukawa mtamu, watu wakajiandaa, maanake kitabu kilikuwa kitamu, lakini siku na saa na wakati ulipowadia, wakati unabii ulipolenga vizuri, the experience, kitabu experience inapokuwa tumboni kikawa kichungu, na wengi Yesu akawachuja, wakaacha ujumbe.
Kitamu.
Na pale ndio naona kwamba tunapata yani wakati wa the judgment hour ama the first angel's message ndio ilihubiriwa kwa nguvu sana. Saa ya hukumu imefika, na tunaona ya kwamba sasa ni nini hiyo asali ayake.
Imefika.
Endelea kusoma
Hiyo yake 10, 11.
11. Soma 11.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii
Tulia, imekupasa kutoa nini?
tena juu ya watu wa taifa na lugha na wafalme wengi.
Ehe. Na so kumbe unabii ndio ulilinganishwa na nini? Na asali.
Asali.
So unabii ni nini?
Asali.
Ni asali. Na huu ndio ulifanya Yesu asifanye nini?
Ajue kupambanua mema na mabaya.
Ajitenge na ubaya. Na tukaona ya kwamba Yesu ni mwanaume tu wa kipekee ambaye aliyezaliwa mwanadamu, ambaye hakufanya nini?
Hakutenda dhambi.
Hakutenda dhambi. Sasa tunajiuliza kweli, kama unabii ni asali, nao siagi.
Ni nini?
Nao nini?
Ni nini?
Siagi ni nini? Na usisahau tunaangalia ya kwamba ujumbe ambao tunaangalia na ujumbe ambao unahubiriwa na malaika wa kwanza. Kabla tuweze kujua siagi ni nini, nataka tuweze kujua kwamba kwani yeye Nuhu alihubiri nini? Ni kweli Nuhu kile alichokuhubiri kina uhusiano na kile Paulo amekisema kuhusu ujumbe wa haki ama the righteousness. Katika Petro wa kwanza, Petro anapomwangalia kuhusu Nuhu katika Petro wa pili 2 aya ya 5 tuweze kuona alihubiri kuhusu nini?
2:5 yasema, wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu na wasiomcha Mungu.
Soma tena.
Haya. Wa pili Petro 2:5. Wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Nisomee kwa Kizungu. Maana Kiswahili kidogo nimelemewa kutoa ujumbe. Petro wa pili 2 aya ya 5.
Biblia inasema, and spared not the old world, but saved Noah and the 80 person, a preacher of righteousness.
Inasemaje? Hiyo ndio watu nilikuwa nataka, a preacher of righteousness.
Righteousness.
So tunaona ya kwamba Nuhu alikuwa anahubiri ujumbe gani? Ujumbe wa haki. Si ni kweli? A preacher of righteousness.
Righteousness.
Na tunaona ya kwamba wale ambao wanakunywa maziwa ni nini waelewi? Ujumbe wa haki. Kuna uwezekano utasikia sermon Sabato na Sabato na pia katikati ya wiki na bado huo uelewi. Si ni kweli?
Ndio.
Manake wale wanaokunywa maziwa hawaelewi ujumbe gani? Ujumbe wa haki. Sasa tunaona ya kwamba ndio tuweze kuwa ni watu ambao tunaelewa ujumbe wa haki, lazima tukule nini?
Asali.
Asali na siagi, sawa eh? Na ndio maana naona hapa kuna ya kwamba tunapoiangalia Biblia na inapoongelea kuhusu chakula na chakula cha kiroho, na Nuhu alipokuwa anahubiri, nataka tuiona kulikuwa watu watatu. Kulikuwa na Nuhu,
Danieli na
Danieli na nani?
Na Ayubu.
Na ni kwa nini Mungu hawatoe hawa watu wakiwa watatu? Ina lazima kuna tabia moja wanayo tu. Sawa? Nataka tuangalie Nuhu tabia yake ilikuwa gani? Ama Mungu alipomwangalia Nuhu, alimwona Nuhu anakaa namna gani? Katika Mwanzo 6:9.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki.
Nuhu alikuwa mtu wa Oh, Nuhu alikuwa mtu wa So, soma.
Haki. Haki. Mkamilifu katika vizazi vyake.
Ati Nuhu pia alikuwa
Mkamilifu.
mkamilifu. Huyo ni mtu mmoja. So hapa ndo tuweze kuwa katika kikundi na kundi la mwisho na tuweze kujengeka kiroho. Lazima tuwe watu wa na watu wa kamili.
Haki. Kamilifu.
Kwani pia Danieli alikuwa hivyo. Katika Danieli 5. Ni 5 ama ni 6? Danieli 6 aya yake ya ngapi? Danieli 6. Nifike pale ya kitabu cha Danieli. Unaona pale watu wanaoangalia Danieli wanamuona namna gani? Katika Danieli 6 aya yake ya 4.
Sema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya mfalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu,
Shika pointi ya kwanza, Danieli alikuwa mwaminifu,
wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
wala hakuonekana kosa wala nini?
Hatia.
Hatia. Ina maana Danieli alikuwa mkamilifu.
Mkamilifu.
Tumebakisha nani?
Ni Ayubu.
Ayubu. Maana yake hawa watu walikuwa watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Maana yake jumbe ni ngapi?
Tatu.
Jumbe ni tatu. Katika Ayubu 2 aya yake ya 3.
Ayubu
2 aya yake ya 3. Mungu naye anapomwangalia Ayubu anamuona aje?
Asema, Bwana akamuuliza Shetani, je, Umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Bwana, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Amina. Ati Ayubu alikuwa mtu kamilifu na aliyemcha Mungu. Mtu ni mkamilifu na afanya nini?
Mcha Mungu.
Watu watatu. Yaani ndio uweze kuokoka duniani Yesu anapokuja. Na ufika siku za mwisho lazima tuweze kufanana na wao. Sasa swali kuu, kumcha ni Mungu ni nini? Alafu tutakuwa tunamaliza. Manake nisome tena ujumbe wa malaika wa kwanza. Hapo ndio penye subira watakatifu.
Wao wazishikao amri.
Kisha nikamwona malaika mwingine.
Haya.
Aya yake ya 6.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Tulia, wanahubiri nini? Akasema kwa sauti kuu,
kwa sauti kuu, na kumtukuza, saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu maana
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Na Oh, mcheni Mungu na kumtukuza. So, hiyo kumcha Mungu na kumtukuza ni nini? Nataka tugawe tu katika vitengo viwili. Kumcha Mungu, alafu tutakuwa tunamaliza. Ina maana kama tuna uwezo wa kuwa tayari kujengeka kiroho, lazima tuwe ni watu wa kufanya nini? Wa kumcha Mungu. Ina maana ile njia tu tuna uwezo wa kukamilika. Na wajua unapojenga nyumba yako, nini ya maana sana? Si ni msingi?
Msingi.
Na msingi wetu kama Wakristo ni imani. Si ni kweli? Lakini tunapoendelea na kujenga, ndo jengo liweze kusimama. Si ni kweli?
Ndio.
Unajua Yesu wakati mmoja anasema mtu anapopanga kuenda kujenga, anakaa chini anapiga hesabu. Si ni kweli?
Naam.
Na nakumbuka mimi nilipokuwa nilipopata ujumbe wa Sabato ulinisumbua sana. Nilikaa miaka 5 nikichunguza. Niko tu lakini hau watu hapana. Nipo tu. Yaani ni kama najenga lakini ni kama tu haiko. Wewe kuwa na simiti unakosa mawe unakosa changarawe, tena unataka kujenga, si ni kweli? Pia lazima kuwa na fundi. Na tunaona ya kwamba msingi wa nyumba ndo inafanya nini?
Imara.
Unafaa uwe imara. Maana yake Yesu anasema ya kwamba nyumba ambazo zinajengwa juu ya nini? Ya mchanga. Zinafanya nini wakati wa ghadhabu, wa mafuriko?
Inachomeka.
Zinaanguka. Yaani wakati wa taabu, si ni kweli?
Naam.
Lakini zile zinajengwa juu ya mwamba ambaye ni nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Hata mafuriko ama upepo ama gharika ikija, zinafanya nini?
Nasimama.
Zinapata kusimama. Sasa sisi kama wanadamu, unajua ni uwezo wa kuanguka. Nataka tuone ni nini ama mwanadamu itapokuwa Yesu anakuja itakuwa aje tabia yake. Katika Ufunuo 6 yake ya 16. Sasa hii ni ya kiroho, hata hii majengo tunajenga huko. Wakati Yesu anakuja, Ufunuo 6 aya yake ya 16.
6:16.
Uone ya kwamba kuna watu watakuwa hawezi simama.
Sema wakiambia milima na miamba.
Anza 15 ndo nzuri.
15. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari, matajiri na wenye nguvu, na kila mtumwa na muungwana, wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
Soma. Tulia. Wakati Yesu anapokuja tunaona wafalme waliokuwa wanaongea kwa kiburi, sawa eh? Waliojidai wana silaha nyingi. Wote wanafanya nini? Wanajificha. Lakini swali la kwanza Genesis hadi Ufunuo ni moja. Ni nani awezaye kufanya nini? Kusimama. Soma aya yake ya 16 sasa.
Wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele ya uso wake, yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Kwa maana siku hiyo iliyo kuu ya hasira yao Imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Ati swali, nani? Nani awezaye kufanya nini?
Awezaye kusimama.
Alafu wajua wewe hivyo ulivyo tu ni hekalu lake Mwenyezi Mungu. Na kama hautakuwa na uwezo wa kusimama, hiyo hekalu imefanya nini? Imebomolewa. So kwa ajili uweze kusimama, lazima uweze kuwa wewe unamcha Mungu ama you fear the Lord. Manake the message is fear God and give him what?
Glory.
Glory. That is the first angel's message. Fear God and give him glory.
Glory.
Lakini hii kumuogopa Mungu ni ya hao wafalme wanamuona wanajificha kwa miamba ama wanamkimbia. So lazima tuelewe ya kwamba kumcha Mungu ama to fear God inamaanisha nini? Katika kitabu cha Methali, katika kitabu cha Methali 16 aya yake ya 6.
Nasema kwa rehema na kweli uovu husafishwa, na kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu.
So njia moja ya kumcha Bwana ni nini?
Kujiepusha na maovu.
Na usiangalie picha letu na mtazamo wetu, tunaangalia
Kristo.
Yesu Kristo. Alafu tunaambiwa kumcha Bwana ni nini?
Chanzo cha hekima. Oh, kumcha Bwana. Hapa yasema kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu.
Ni wanaomcha Bwana wanajiepusha na nini?
Maovu
Wajua sasa katika siku ya leo ndio uweze kujipima kama unamcha Bwana. Utajiangalia kama mimi nimejiepusha na nini?
na uovu.
Na uovu. Unajua hatuwezi weka, hatusomi nini uovu. Unajua uovu ni nini? Ni dhambi. Sawa? Wanaojiepusha na dhambi ndo wana, yani Mungu anakiangalia anasema hawa wanafanya nini?
Wananchi
Wananicha Bwana ama they fear me. Na katika bado tuthibitishe kwa Shahidi wa Pili 3 aya yake ya 7 Mithali. Pale pale tu 7.
3:7 yasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Bado imerudia. Sawa? Yaani kujiepusha ama kujiweka mbali na dhambi, kuachana na dhambi ndio kufanya nini? So wakati malaika anatoka mbinguni na malaika wa kwanza anasema mcheni Bwana na kumtukuza, anasema nini?
Kumcha Bwana.
Jiepusheni na dhambi.
Tujiepushe na nini?
Dhambi.
Na dhambi. 14 aya 3 kuhusu hiyo hoja 20 na ngapi? 27.
14:27.
Mithali. Tuko pale Mithali, nataka turudi kidogo Deuteronomy. Hiyo ndio aya ya mwisho ya Mithali.
Mithali 14:27 yasema, kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzu ya mauti.
14:27. Shahidi wa tatu. Oh. Ili kuepukana na tanzu la mauti lazima tufanye nini? Na wajua kila siku tumekuwa tukihubiri ya kwamba mshahara wa dhambi ni, na Yesu anapokuja, wajua ndo wale wataokuwa wenye dhambi watakufa.
Mauti.
Unadhani wale wanajificha kwenye miamba, wanajificha, wanamwogopa Yesu ama wanaogopa mauti?
Mauti.
Mauti. Na sasa nataka tuone hoja la pili ambayo ni maana ya kumcha Bwana ni nini katika Kumbukumbu la Torati. Tuone Mungu ama malaika anaposema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza. Na ni wakati gani ujumbe huu unahubiriwa? Kwa maana saa yake ya hukumu imefanya nini?
Kuja.
Imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi.
Na nchi. Chemchemi.
Nimekupa kitabu gani?
Kumbukumbu la Torati
5:29. Tutaangalia mafungu mawili.
5:29 nasema, maana katika wote wenye mwili ni nani aliyeisikia sauti ya Mungu aliye hai akisema toka kati ya moto kama vile sisi asife? Nimalize 27.
29.
29.
29.
Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote.
Tulia. Ati wale wanaomcha Mungu anasema wanafanya nini?
Wanashika amri.
Wanashika amri za Mungu.
Wacha tu siku zote, kumbe si nusu.
Siku zote.
Wacha tudhibishe hii na bado na kitabu ya Deuteronomy. Katika Deuteronomy 6 aya yake ya 2. Tuone ya kwamba pia kumcha Mungu ni kufanya nini? Ni kushika amri zake. Deuteronomy 6 aya yake ya 2.
Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezewe.
Amina. Naona ya kwamba kumcha Bwana pia ni kwa njia nyingine kufanya nini? Na maneno haya unadhani tunafaa tukiyasoma kwa wakati mgani? Ama kwa njia gani Mungu ametupa nafasi ili tuweze kujua ya kwamba katika ujumbe wa kwanza ama malaika wa kwanza anaturudia kwanza kushika amri. Sawa? Na kwa sababu anaweka zote ni kwa sababu wakati ujumbe huu ulipokuwa unahubiriwa, unajua kuna amri moja ilikuwa inashikwa, amri ya Sabato. Si ni kweli? Ndio pale walipoona katika wamekosea hata katika hesabu, Yesu alikuwa anasafisha hekalu, yaani alikuwa anatoka kutoka holy to the most holy place, na hukumu ndio ilikuwa inaanza, ambayo hukumu katika kitabu cha Danieli. Tunaona ya kwamba sasa walipoelewa hivyo na wakaona amri ya 4 ambayo ilikuwa ni Sabato, ambayo ilikuwa imekanyagiwa chini, ndio sasa malaika walipogundua ujumbe wakaanza kupeanwa, mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Hata ule wakati Mungu angekuja, maana yake si bado alikuwa anakuja amri. Kama angekuja angekujia nani? So na kwa wakati wetu ndio Yesu aweze kupata utumilifu wa kuja duniani. Lazima tuwe tunamcha Bwana. Na huu ni ujumbe wa kwanza. Sasa swali, katika Yeremia 12 ayati ya 5 tulikuwa pale. Tuone ujumbe wa malaika wa kwanza unafananishwa na nani? Ama unafananishwa na mbio za njia gani? Ama unafananishwa na kipindi kigani?
12
12 haki ya 5.
sema, ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu.
Sasa tulia kidogo tujiangalie kwenye mtihani. Mimi na wewe. Ikiwa tumepiga mbio lakini tumefanya nini? Tumeshindwa na hao watembeao kwa miguu. Tuongea vitu viwili kuhusu amri za Mungu, maana yake tunaangalia kuhusu kumcha Bwana. Sawa? Kuhusu kushika amri za Mungu na nini nyingine? Na kuachana na dhambi.
Achana na dhambi.
Maana kumcha Bwana ni kuachana na uovu, si ni kweli?
Ndio.
Na pia kumcha Bwana ni kushika nini?
Amri.
Amri za Mungu. Sasa ina maana kama haya yanatushinda. Sasa Biblia inauliza, utawezaje wakati utakuwa unakimbia na unashindana na wenye farasi? Wajua katika maisha yetu tunajua kwamba ndio tuweze kupata kubadilika tunamhitaji Yesu Kristo. Na tunaelewa ya kwamba kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi. Hata katika mbio hizo Paulo anasema ya kwamba vita nimefanya nini? Nimeipiga na mwendo nimeumaliza. Unadhani kwa nguvu yake aliweza? Najua ya kwamba wewe huwezi. Na pia mimi sifanye nini? Pia mimi siwezi. Lakini tunapomkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, manake yeye alishinda na sisi tutakuwa washindi. Manake Yesu anapokuja katika Ufunuo 14 ayati ya 14, Yesu anapaa mbinguni na watakatifu. Yesu anapotoka mbinguni tunaona ya kwamba watu wengi wanafufuliwa na wanakwenda kwenda mbinguni. Sio ina maana tunao washindi ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo na wanashinda kwenye vita hii. Wajua huwa wanaangalia wakati Yesu anapokwenda katika safari yake ya mwisho pale katika msalabani. Yesu kwa ajili yeye alikuwa mkamilifu, lakini kwa ajili ya dhambi yako na dhambi zangu na dhambi za wengine na dhambi za ulimwengu mzima, Yesu anapigwa micheredi. Alafu inaona picha ambayo inatata. Baada ya pale Yesu anaekelewa mti ambao ni mzito. Sasa si yule Yesu wa Togeni. Huyu ni Yesu ambaye alikufa na akafufuka. Huyu sijui kama akikufa atafufuka. Alikufa by the way.
Hapana.
Hakukufa.
Aliacha.
Sawa, ule ngova kifo. Lakini unaona kwamba katika Yesu ambaye ni mwokozi wa ulimwengu, wacha hawa Yesu wa uongo. Anapowekelewa msalaba anakuwa na uwezo. Yesu anaanguka. Unadhani nini inamzidi? Ni dhambi zako na zangu.
Na hizo ndio Yesu anataka tukue na nguvu za kuachana nazo, ili tuweze kuwa tunajua kwamba hao ni watu ambao wanamcha Mungu. Alafu na mwana Yesu ambao kofia na taji aliyoiweka sio taji ambayo ni ya kifalme, ni taji ya mimba. Na hii taji ya miiba tunaona ya kwamba Yesu ajua amechoka na hana nguvu, anapoanguka kichwa inaanguka chini. Unadhani inakuwaje? Miiba inaingia kwenye mwili, kwenye kichwa, damu inatiririka. Daudi anapoelezea kisa hichi anasema ya kwamba kutoka mahali ya Judgment Hall hadi Calvary ilikuwa imejaa damu. Yaani mahali Yesu alitoka kwenye hukumu barabarani, mahali aliyopita ilikuwa ni nini?
Damu.
Manake wakati Yesu anakwenda damu inaenda dona dona dona. Na ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na Yesu anapochidiwa pale, namuona tena msalabani ameagikwa. Unajua vile watu waliagikwa walikuwa na dua mikono ikiwa hivi, si ni kweli?
Mm.
Alafu chini miguu inawekwa misumari. Unajua Yesu ni mwanadamu, ndio maana anaitwa mwana wa Adam.
Adamu.
Tunaona ya kwamba ndio aweze kuzidi kukaa pale, lazima wakati mwingine mikono ndio inabeba uzito. Yaani ni kama anajifuta tu, inakuwa ni kama ameanguka mikono, na lakini anachoka.
Kamko.
Na zile vidonda zinatoa bado damu. Na ule ni mwana wa Adam mwenyewe hana nini?
Anakosa.
Na hana uwezo wa kujiokoa. Lakini angejiokoa kwa sababu anakupenda na anafanya nini?
Ananipenda.
Ananipenda. Na wakati mwingine alipokuwa anachoka mikono anajiachilia. Sasa inabaki uzito wote umekwenda wapi? Kwenye miguu mahali kuna msumari.
Kwenye miguu.
Anaumia sana Yesu Kristo kwa ajili yangu. So ujumbe unapopeana, ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza. Yaani acheni na dhambi na kushika amri zake Mwenyezi Mungu. Ni ujumbe ambao una nguvu. Ujumbe ambao ukimtazama Yesu Kristo kwenye msalaba ndio utajua maana yake ni nini. Tunaambiwa kwamba by beholding we are changed. Yaani kwa kutazama tutafanya nini? Tunabadilika. Hakuna nguvu ingine ina uwezo wa kuweza kuachana na dhambi. Kabla uweze kufika mahali ufike aya ya 8 useme Babeli, Babeli umeanguka, ule mji mkuu. Lazima iwe nyumba yako ambao ni wewe kama kanisa, wewe kama mwili, wewe kama mwanadamu. Umefanya nini? Umetimilika katika ujumbe malaika wa kwanza. Na ndio maana tunaona ya kwamba watu katika kipindi cha Nuhu walikuwa wanaoa na kuolewa. Si bado walikuwa wanapanda na kuvuna. Lakini cha kushangaza ni kitu kimoja. Hadi siku Nuhu, until Nuhu alipoingia kwenye safina, hawakujua. Yaani hadi wakati mlango wa rehema ulipofungwa, hawakufanya nini? Hawakujua. Tunao wakati katika Ibrania 4:16 Yesu anatuita. Maana sisi tuko katika kipindi ambacho tuna uwezo ya kumfikia Yesu Kristo mahali alipo. Ibrania 4 aya yake ya 16. Maana mlango wa rehema saizi yu wazi. Lakini kuna kipindi kitafika. Wajua wakati mvua ilianza kunyesha, waliokuwa nje si ndio waliamini. Kuna uwezo wa kunyesha. Lakini walipokuja kwenye malango, wanabisha wanamwambia Nuhu tufungulie. Nuhu aliwaambia nini? Mimi hata sikufunga. Yaani kumbe si yeye mwenye hata kuweka mwisho wa maisha haya. Ni mpango wa Mungu na wakati wa Mungu. Sawa? So wajua ujumbe huu unatuonyesha ya kwamba kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, makundi ni mawili, sawa? Nuhu ilikuwaje? Katika yani Paulo anasema nini kuhusu 4:16 kuhusu wakati na kipindi ambacho tumepewa kwa wakati huu?
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Oh, saizi ndo wakati wa mahitaji. Tukaribie nini?
Kiti cha rehema.
Kiti cha rehema. Kuna wakati utakuwa unataka kutubu, kubadilika, lakini muda wako hakuna. Sasa itakuwa ni kukimbizana. Sasa wewe na wafalme na waovu utakuwa pamoja kama ulikataa nafasi ambayo Mungu alitupa. Na ndo katika Ufunuo 22 yake 11 na 12 tutamaliza. Sasa tuone kabla Yesu hajamaliza kuja katika aya yake ya 12. Nimesema 20 na ngapi? Na mbili.
22:12.
11.
11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, Na mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Tulia. Tuone ya kwamba kuna kipindi itafika vile ulipo
Iko
ndipo hupo. Yaani hata unataka kubadilika huwezi.
huwezi badilika.
Ndio maana katika yani Mathayo 25 walioendea mafuta si waliendea, lakini waliingia ndani, walijipata wako nje, na ni vibaya kujipata uko nje la lango. Unataka lakini haiwezekani.
Haiwezekani.
Na hiyo nadhani hata ndio hukumu ile mbaya. Hata kabla hukumu ile ingine inakuja, unaona yenyewe nimepotea.
Nimepotea.
So naona ya kwamba nadhani aya yake ya 12 ndio tunaona Yesu anakuja katika Ufunuo 22. So katika kipindi hiki tuko tunajua kwamba kwa wakati huu Mungu anatuita kwa ajili ya kazi yake njema. Na Mungu anatuita kwanza kabla tufike nje na kuita watu kwa Babeli, tukite kwenye mizizi yetu, tujiangalie sisi. Sawa? Ili nyumba yetu inayopata kusimama tuwe na uwezo wa kujifunza. Na mambo haya ambayo tunasoma kwa wakati huu, acha nimalize kwa hii haya tukijua kwamba ni kwa kipindi gani tunafaa kuwa tunafikiria. Wajua kwa wakati mwingi Yesu anapotea kwa sababu gani? Tunaangalia movie ama tunaangalia nini? Yaani vitu ambazo tunazipenda. Katika Deuteronomy 6 aya yake ya 6 tunaona ya kwamba mambo haya ambayo tunayaangalia tunafaa kuyafahamu kwa kipindi kigani, tunafaa kuyazingatia kwa njia gani ama kwa uzito gani. Unaitwa ujumbe wa malaika wa kwanza
Kumbukumbu la Torati
6 aya yake ya 6.
nasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako,
Tulia. Kwanza yatakuwa wapi? Katika moyo wako, alafu
katika moyo wako, nawe uyafundishe watoto wako
nayo uyafundishe watoto wako.
kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
Tulia. Sasa nataka uone ni kipindi gani maneno haya yanapea.
yanapeana
Ati wakati uketipo.
uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, uondokapo.
Na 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 Yaani wakati uketipo, wakati unatembea, shule ya Mungu wakati unaamuka imea.
Imeanza
Manake mtu wa kwanza kupata naye ni Yesu Kristo. Na shule ya Mungu si ya saa 10. Shule ya Mungu wakati mafundisho kama haya na kuyasoma kumtafuta Mungu yanapoisha ni wakati unafunga jicho lako. So unaanza na Yesu, unamaliza na nani?
na Yesu.
Na hiyo ndio itatufanya tuweze kupata nafasi ya kufanana na Yesu ambaye ndiyo kielelezo na mwanzilishi wa imani yetu. Mungu aweze kupata kutubariki tukijua kwamba safari hivyo na Mungu alishinda na sisi pia tutakuwa washindi.
Mm.
Tujihesabu katika wale ambao Mungu aliweza kuwa na wao. Na naona kiasi ya kwamba kama hakika tunamwangalia Yesu msalabani, nasi tutaona uovu wetu na tutapata nguvu na tuone ni kiasi gani tunamhitaji Yesu Kristo. Na Mungu apate kutubariki.
Amina.
Amina.